Leo ni Juni 21 mwaka 2024. Karibu sana katika ripoti ya muda huu hapa hapa JMTV. Lakini pia kabla ya undani wa taarifa au ripoti ya muda huu, na kukumbusha kubonyeza neno subscribe kama bado hujafanya hivyo, na asante sana kama tayari umebonyeza neno subscribe, na karibu sana JMTV kila siku. Katika ripoti ya muda pia utasikia taarifa ya mashambulizi ya pande zote mbili, ambapo utasikia taarifa ya mashambulizi ya kikosi cha nchi ya Urusi huko nchini Ukraini. Lakini pia mwishoni mwa taarifa utasikia taarifa ya mashambulizi ya jeshi la Ukraini katika nchi hiyo ya Urusi. Hivyo utasikia mashambulizi ya majeshi yote mawili, yani Ukraini pamoja na jeshi la nchi ya Urusi. Karibu sana katika taarifa hii. Mamlaka za kikanda zimesema ya kuwa mashambulizi ya Urusi katika nchi ya Ukraini yamesababisha vifo vya watu takribani wanne na wengine 14 kujeruhiwa katika siku moja iliyokwisha kupita, ambapo Urusi ililenga jumla maeneo takribani au mikoa 13 ya nchi ya Ukraini ikiwemo Chernihiv, Mykolaiv, Luhansk, Vinnytsia, Kirovohrad, Kiev, Zaporizhzhia, Sumy Oblast, Kherson, Dnipropetrovsk, Kharkiv pamoja na mkoa wa Donetsk katika nchi hiyo ya Ukraini, ambapo gavana Vadym Filashkin alisema ya kuwa katika wilaya ya Pokrovsk, Bakhmut na Kramatorsk zilishambuliwa zaidi na Urusi huko Donetsk Oblast, ambapo takriban watu wawili walipoteza maisha katika mji wa Toretsk na kijiji cha Rozkishine. Kwa mujibu wake, alisema ya kuwa wakazi wengine wanne wa eneo hilo walipata majeraha kutoka mashambulizi ya jeshi la Urusi katika eneo hilo. Wanaume watatu wenye umri wa miaka 30, 41 na 63 walijeruhiwa katika shambulio la Urusi kwenye kituo cha Dnipropetrovsk, Gavana Serhiy Lysak alisema na kuongeza kuwa watu wengine wawili kati yao walilazwa hospitalini wakiwa katika hali ya majeraha ya wastani. Shambulio hilo liliharibu nyumba saba, majengo matano ya nje, nyaya za umeme, vifaa vya ujenzi na gari, kwa mujibu wa ripoti ya gavana huyo. Na pia katika mji wa Kharkiv, mashambulizi ya anga ya Urusi kwenye vijiji vya Novosainovi na Kruhliakivka katika wilaya ya Kupiansk yaliwajeruhi takribani wanaume wawili na mwanamke mmoja, alisema hivyo Gavana Oleh Syniehubov juu ya taarifa ya shambulizi katika eneo la Kharkiv huko nchini Ukraine. Na pia shambulio katika kijiji cha Vileykiivka lilipelekea mwanamke mmoja kupoteza maisha na kumjeruhi mwanaume mmoja, huku pia likiharibu nyumba takribani 10 kulingana na ripoti ya mamlaka za eneo hilo. Mashambulizi ya Urusi katika mkoa wa Kherson yaliharibu nyumba 14, majengo mawili marefu, bomba, shamba na eneo la kituo cha kununua bidhaa, amesema hivyo Gavana Oleksandr Prokudin, ambapo pia alisema mtu mmoja alipoteza maisha na wengine watatu kujeruhiwa katika kanda hiyo katika siku iliyokwisha kupita, kulingana na ripoti ya Gavana Oleksandr Prokudin. Wanajeshi wa Urusi pia walishambulia moja ya kampuni kubwa zaidi ya nishati ya kibinafsi huko nchini Ukraini maarufu kama DTEK, ambapo mitambo ya kuzalisha joto iliharibiwa. Pia shambulio hilo liliharibu sana vifaa vya kampuni hiyo, ambapo pia kampuni hiyo ilisema na kubainisha kuwa takribani wahandisi watatu wa umeme walipata majeraha, japo kampuni hiyo haikufichua eneo la kituo kilichoathiriwa zaidi. Urusi ilirusha makombora 9 na ndege 27 zisizo na rubani katika nchi ya Ukraine usiku kucha wa Juni 20 na kuharibu miundombinu ya nishati huko Vinnytsia, Kiev, Dnipropetrovsk na Donetsk, ambapo pia Ukraine iliangusha ndege zote zisizokuwa na rubani na takriban makombora matano yaliyorushwa na nchi ya Urusi. Kwa mujibu wa taarifa ya asubuhi ya kikosi cha Air Force ilisomeka ya kuwa makombora hayo yalirushwa kutoka bahari ya Caspian na mkoa wa Voronezh, huku ndege hizo zisizokuwa na rubani zilirushwa kutoka mji wa bandari ya Urusi wa Primorsko-Akhtarsk uliopo pwani ya bahari ya Azov. Lakini kutoka na taarifa mashambulizi ya jeshi la Urusi huko nchini Ukraini, kwa sasa hivi pia jeshi la Ukraini mara nyingi sana limekuwa likilenga mabohari ya mafuta huko nchini Urusi, ambako ndiko inakosemekana kuwa ndiko kitovu cha uchumi wa nchi ya Urusi. Na pia jeshi la nchi ya Ukraini mara nyingi sana Limekuwa likifanya mashambulizi shtukizi kupitia ndege zake zisizokuwa na rubani, ambapo mara nyingi sana limekuwa likishambulia mabohari ya mafuta katika nchi hiyo ya Urusi, ambapo katika ripoti ya muda uliokwisha kupita imeripotiwa ya kuwa mamlaka ya Urusi imeeleza kuwa mashambulizi ya drones yalisababisha moto usiku kucha wa Juni 20 kwenye mabohari ya mafuta katika Jamhuri ya Urusi ya Adygea na Tambov katika nchi hiyo ya Urusi, ambapo kwa mujibu wa Wizara ya Ulinzi ya Urusi, ulinzi wa anga uliangusha ndege sita zisizo na rubani juu ya Jamhuri ya Adygea katika milima ya Caucasus, tatu juu ya Bryansk, tatu juu ya Krasnodar Krai na moja juu ya eneo la Rostov Oblast, moja nyingine juu ya eneo la Belgorod Oblast na moja juu ya eneo la Oryol Oblast nchini Urusi. Murati Kopilovi, mkuu wa Jamhuri ya Adygea, alidai ya kuwa shambulio la ndege isiyo na rubani lilianzisha moto kwenye bohari ya mafuta katika kijiji cha Enyemi, ambapo moto huo ulifunika eneo la mita za mraba karibu 400 na ulizimwa saa 6 alfajiri saa za huko nchini Urusi. Tangi la mafuta pia lilishika moto baada ya mlipuko katika eneo la kituo cha mafuta cha Platonoviskaya huko Tambov Oblast, kulingana na mkuu wa eneo hilo wa kuitwa Maxim Yegorov. Kisa hicho kilidaiwa kusababishwa na gari ambalo halikuongozwa na mtu, Yegorov aliongeza hivyo, ambapo pia visa vya ndege isiyo na rubani pia viliripotiwa kupatikana katika wilaya ya manispaa ya Pervomaisk mkoani humo, ambapo kwa mujibu wa idhaa za Telegram za Urusi zilichapisha video zinazoonyesha maeneo ya kuchoma mafuta na ongezeko la moshi na hakuna majeruhi walioripotiwa tangu kutoka kwa taarifa hiyo. Jeshi la Ukraine bado halijazungumza lolote kuhusu kuhusika na mashambulizi hayo katika eneo hilo la nchi ya Urusi. Lakini nakumbuka katika miezi ya hivi karibuni vikosi vya Ukraine vimeanzisha msururu wa mashambulizi ya ndege zisizokuwa na rubani yanayolenga kuharibu sekta ya mafuta ya Urusi, faida ambayo huhamasisha juhudi za vita vya Urusi. Mashambulizi ya awali yamehusishwa na shirika la ujasusi la jeshi la Ukraine HUR au wanajeshi wenyewe wa Ukraine, lakini pia drones zinazosimamiwa na huduma ya usalama ya Ukraine SBU ilipiga mabohari mawili ya mafuta katika Rostov Oblast ya Urusi usiku wa tarehe 18 mwezi huu. Chanzo cha vikosi vya usalama na ulinzi vilithibitisha hivyo katika moja ya vyombo vya habari huko nchini Ukraine, ambapo kwa ujumla kabisa inaelezwa hadi sasa SBU imetekeleza mashambulio takriban 20 yaliyofanikiwa dhidi ya vituo vya viwanda vya mafuta ya Urusi katika kanda mbalimbali, ambapo kabla ya muda huo pia vikosi vya jeshi vya Ukraine vilikuwa vikishambulia maeneo matatu kwenye mpaka wa Belgorod huko Urusi. Gavana Vyacheslav Gladkov alithibitisha hilo kwenye jukwaa la kijamii la Telegram. Makazi matatu ya wilaya ya mji wa Shebekino pia yalishambuliwa na vikosi vilivyojihami vya Ukraine, hasa kutokana na makombora yaliyorushwa, ambapo madirisha yalikuwa yamevunjika na paa la nyumba ya kibinafsi liliharibiwa kati ya kijiji cha Novaya Tavolzhanka, na pia mstari wa umeme uliharibika, hivyo wateja kutoka vijiji vya Shamino na Korovino waliachwa bila umeme, na vijiji vya Muromi na Novaya Tavolzhanka vilikuwa sehemu ya changamoto hiyo. Gavana huyo wa mkoa aliongeza ya kwamba muundo wa ua wa nyumba ya kibinafsi uliharibiwa na wimbi la mshtuko huko Muromi. Kijiji hicho kilishambuliwa pia na ndege isiyo na rubani aina ya FPV na eneo la kung'aa na la mbele la nyumba ya kibinafsi liliharibiwa katika mji wa Shebekino, ambapo ndege isiyo na rubani ya kamikaze ilishambulia ghala kwenye majengo ya biashara ikiharibu paa yake pia. Asante sana kwa muda wako. Taarifa zaidi endelea kuitembelea kila siku JMTV, na hakikisha pia umebonyeza neno subscribe, pia ripoti zote hizi uwe unazipata kwa muda mwafaka kabisa. Hii ni JMTV.